Okay, mimi siko kwenye hiyo field, but kweli film industry yachangia sana na yategemea maturity ya hiyo film industry. Kwa mfano ukiangalia Hollywood movies, wajua sasa wewe watakutengeza sinema, wataka vitu vya dramatic, na if kama you are producing a story ambayo story ni kila kitu kilienda sawa, au mtu alikuwa mgonjwa kwa hospitali akafanya operation akatoka kwa vizuri, hiyo movie itaboesha. Lazima uweke something ambayo ni story ambayo ilikuwa mbaya, things went the other way round, unaona? So but lakini things are changing, like even like Hollywood now they're trying to show that kuwa no, there are some technology, watu utaona movie mtu akwenda afanywa surgery because of some technology na ametoka vizuri, labda itawekwa tu kwa movie na haihusikani. But huku sasa film zetu tofauti, bado hatujafika hiyo level.
Kweli.
So mtu lazima ata showcase. Lakini mimi ukiniuliza, ningependa nitoe changamoto kwa ambao wana vifaa ambavyo sasa ni media, ni watu film producers ama nani, they can incorporate that, like show the people the good stories. The good stories are there and we have them. There are so many. Actually, well, if you pick any doctor, you pick any hospital, they have more good stories than the bad ones.
Kweli.
Daktari wowote, kwa mfano wewe kama una family ambao daktari ambao wamjua kazi zake nini, akona story nyingi ambao watu wengi amewasave maisha yao. Do they have a bad story? They'll tell you kweli kuna mgonjwa, I think I wish I could have done better, but yule mgonjwa ilibidi ni mlose. But ni binadamu, at the end of the day huwezi kuwa 100%.
Kweli.
Yes.